Mfahamu shoga wa kwanza kabisa wa Tanzania kubadili maumbile yake kutoka kuwa mwanamume mpaka kuwa mwanamke. Mara nyingi tumeona mambo haya yakiongelewa na watu baadhi wakikemea kwamba bana, mambo hayo sisi hatupendi, lakini baadhi ya watu wengine wakitetea watu wenye tabia za aina hiyo. Lakini hakuna mtu aliyevuka mipaka kabisa mpaka kufanya surgery ya kuondoa maumbile yake kutoka maumbile ya kiume na kuwekewa maumbile ya kike. Huyu bwana anaitwa Dayo. Dayo ameweza kufanikisha kutoa maumbile yake ya kiume na kuwekewa maumbile ya kike. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anasambaza video hizo kwenye mitandao ya kijamii akiwatumia baadhi ya watu anaowaamini. Lakini watu wengi sana wameguswa na kitu alichokifanya. Wengi hawajapendezwa. Miongoni mwa watu ambao hawajapendezwa na kitu alichokifanya ni msanii wa filamu za vichekesho, tunamzungumzia Musa Kitale. Musa Kitale yeye hakuficha hisia zake, ameandika kwamba ushaambiwa tathmini inaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume, na ndio maana tumeambiwa tuoe zaidi ya mmoja, alafu na wewe unaenda kuongeza wingi. Ufanye sasa ukapumzike Ukraine kama mwezi ndo urudi Tanzania. Masela waliokuwa wanapona pale Mwananyamala, madangulo yote yamevunjwa na taarifa zako wanazo, mwehu mmoja na sijui kabila gani huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi huyu anajua wanayokutana nayo dada zetu wanaokula nauli za kina kaka siku hizi? Kwa hiyo hapa Kitale ameonyesha kwamba kitu alichokifanya sio kizuri, na inawezekana basi kuna starehe halafu kuna tabu wanapata dada zetu hao wanaokula nauli. Kwa hiyo anaamini kabisa na yeye kwa sababu ameshajibadilisha hayo maumbile na yeye atakutana na hiyo kadhia. Lakini akasema pia halafu ukute basi huyu katika hizi timu mbili Simba na Yanga kuna timu mojawapo anaishangilia. Yaani hapa Kitale anazidi kuonesha jinsi gani alivyochukizwa na tabia aloifanya huyu bwana Dayon.